Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Magdalena SAKAYA, ni mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia ni kwa sasa hivi ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Taifa. Nashukuru kwamba Mungu alinipa kibali, nimekuwa mbunge kwa miaka 15 bungeni, miaka 10 ya viti maalum, miaka 5 ya jimbo la Kaliua, na nashukuru kwamba kwa miaka 5 na Kaliua walinipa heshima kubwa, nikawahudumia kwa ukamilifu, kwa uaminifu, na mpaka uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo tulitolewa kwa nguvu kwa matakwa na maelekezo ya watawala. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba sasa hivi nipo naendelea na mambo yangu mengine ya maisha yangu mengine ya familia, maisha ya jamii, lakini pia naendelea kukitumikia Chama cha Wananchi CUF kwa nafasi ambayo ya naibu katibu mkuu wa chama taifa upande wa bara. Asante sana. Kwanza nashukuru Mungu kwamba kwa miaka yangu ambayo nimekuwa bungeni nimeweka alama. Nimeweka alama kubwa sana. Lakini pia nimeweka alama sio bungeni tu, sio kwenye taifa tu, nimeweka alama pia kwenye jamii, nimeweka alama kwenye jimbo, nimeweka alama kila mahali nilipotumika nimeweka alama. Na hata mpaka sasa hivi nilipo, karibu ya kila leo napata simu za watu mbalimbali, lakini sio simu tu, hata popote ninapoenda sasa hivi bado na heshima kubwa sana. Yaani sasa hivi siwezi kwenda benki nikaunga foleni popote. Wakiniona vitu nasema SAKAYA, we know you, tunajua umeweka credibility kubwa kwenye taifa hili, umetumika kama mzalendo wa kweli, umetumika kwa taifa hili, kwa hiyo heshima yako wewe bado ni mbunge, tunakusema bado ni mbunge. Lakini kwa wanakaliua ambao niliwatumikia kwa miaka 5 nikiwa mbunge wao, kwa kweli mpaka sasa hivi mpaka yani nashindwa kuelewa nifanye nini, kwa sababu kila siku ni simu za miminika. Na bahati mbaya sana ni kwamba niliwatumikia kwa uaminifu, lakini pia kujitoa sana, na waliona the way nilivyokuwa nawapenda na nawatumikia kwa uaminifu. Kwa hiyo hawaoni, yani wanaona gap kubwa kati ya wakati nilipokuwepo na sasa, wanaona gap kubwa sana. Kila siku wanasema wanatamani hata uchaguzi urudiwe. Nikamwambia tayari yupo mbunge ambaye anatumika kwa ajili ya jimbo la Kaliua, kwa hiyo mpeni muda kwa miaka yake 5 ili muone kile atakachoweza kuwatumikia. Mimi nashukuru Mungu kwamba sasa hivi niko kwenye maisha mengine, maisha ya familia, niko kwenye miradi mbalimbali, miradi ya ufugaji, miradi ya kilimo, na pia natumikia chama. Mimi maisha naona ni mazuri kwa kweli, mazuri tu, kwa sababu mimi bahati nzuri ni mtu ambaye huwa tangia nikiwa mbunge huwa nilikuwa natenga muda. Kwa hiyo mbangu mengi nilikuwa natenga muda, kwa hiyo wakati huo pia nilikuwa nalima kiasi, nilikuwa nafuga kiasi, huku niko mbunge, huku na kitu ambacho sasa hivi nakiona nakipata maximum kwenye familia ni muda mwingi kuwa na familia yangu. Ni kitu ambacho nakiona, kitu ambacho nilikuwa nakimisi sana. Kwa hiyo sasa hivi niko na muda mwingi kuwa na familia. Sasa hivi nikiamua labda one week nzima nitakaa na familia, nakaa na familia, namhudumia familia, nahudumia mume wangu, nahudumia masuala ya familia. Lakini pia miradi yangu mingine ambayo nilikuwa siwezi kuifanya kipindi kile, sasa hivi na muda wa kuifanya. Sababu kwa watu nilikuwa nalima, nilikuwa nalipa kidogo sana, sina muda wa kusimamia. Lakini pia kwa sababu kazi nyingi unavyowaachia vijana au unavyoachia watu tofauti na unavyokuwa hapo mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru kwamba ukiwa hapo mwenyewe unaona vitu vinakuwa efficiency, ule kazi unayoifanya inakuwa na matunda mazuri zaidi tofauti na ile ambavyo unamwachia mtu. Kwa hiyo mimi nashukuru, mimi nasema tu ni sehemu ya, mimi naona kama hivi niko kwenye mapumziko fulani hivi, na kwa kweli sijaona kupungukiwa, namshukuru Mungu. Sijaona kupungukiwa kabisa, kwa sababu nilivyokuwa nimewekeza najua inanisaidia kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Kwa hiyo nafanya, nafurahi. Mimi ni mtu ambaye napenda kazi sana. Mimi nikiwa kwenye shamba nafurahi, nikifanya kazi nikitoka jasho nafurahi, nikiwa kwenye mabanda ya kuku nafurahi. Kwa hiyo I'm happy kwamba nilivyokuwa bunge ni sehemu moja ya maisha. Nilikuwa nafanya kipindi kile ambacho nilikuwa mtumishi wa bunge. Sasa hivi niko kwenye sehemu nyingine pia ya maisha ya kutafuta riziki kwa upande wa miradi mbalimbali. Kwa hiyo mimi naona maisha kwangu, mimi naona ni sawa kabisa. Sema tu kitu ambacho nakiona kwangu, kitu ambacho kiliniuma sana baada ya uchaguzi ni nguvu kubwa iliyotumika kuhakikisha kwamba wabunge wa upinzani wanaondoka bungeni na kuweka wabunge wengi wa CCM, ambapo wengine hawakujiandaa wala kuwa wabunge. Na hiyo inaonekana wazi kabisa hata kwenye bunge la sasa hivi. Huwezi kucompare bunge la sasa hivi na bunge la 2015 mpaka 20 au bunge la 2010 mpaka 2010. Kwa hiyo unaona tofauti hiyo, kwa sababu tulikuwa determined, tulikuwa na malengo, lakini tulikuwa tunatumika sana. Tulikuwa tunatumika sana. Unakuwa yani mtu unakuwa una feel happy kwa ile kazi ambayo umeamua kujitolea, umeamua kuchukua jukumu la kutumikia wananchi. Kwa hiyo kila siku unadili na jimbo lako, unadili na wananchi wako, unadili na miradi ya maendeleo, kila siku uko barabarani unakimbia. Mimi nilikuwa nasafiri sana.
Kitu kingine ambacho sasa hivi nashukuru Mungu ni kwamba sasa hivi sisafiri sana. Maana mimi nilikuwa ni mtu wa barabarani always. Mimi nilikuwa kwa familia yangu, nilikuwa naweza nikapita nyumbani hapa saa 4 saa 5 naelekea Kaliua. Natembea overnight ili asubuhi niweze kuwahi kikao cha halmashauri au kikao cha kamati mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi nashukuru kwamba nao muda wa kufanya mambo mengine, lakini pia muda wa kuhudumia familia yangu. Naweza kusema kwamba serikali iliyoingia ya Mama Samia Suluhu na serikali iliyopita ya hayati Dr. Magufuli ipo tofauti kubwa. Na ipo tofauti kubwa kwa maana ya kwamba tofauti kubwa ni the way jinsi ambavyo hii serikali imeanza. Ukiangalia maneno anayosema mama na mabadiliko ambayo anayoyafanya, unaiona kwamba anayo dhamira ya kuleta angalau some sort of uwiano fulani hivi, unaweza kuona. Mimi nikianzia tu hapa karibuni tu jana, ukiangalia statement za mama alizotoa jana Mei Mosi, kwenye sherehe za Mei Mosi za wafanyakazi taifa, watu wamewapa watu matumaini makubwa sana. Japokuwa hicho alichosema hajakifanya tayari, lakini tayari watu wamepata hope. Yaani ukitembea barabarani watumishi, ukiangalia hata walimu, wote wanasema kwamba angalau mama anatupa matumaini, mama anatutia moyo, tuendelee kuwajibika, tubaki deni liko kwetu. Kwa hiyo unakiona hicho kitu kabisa kwamba mama ana dhamira ya kuleta mabadiliko kidogo. Upande wa watumishi wamekaa miaka 6 hajawahi kulipwa chochote. Lakini mama amesema kwa sasa hivi siwezi kulipa mishahara, lakini nitapunguza pay kidogo ili angalau kuleta unafuu wa maisha. Sasa ukishangaa kwa muda wa miaka 6 mtu alipwa mshahara ule ule, hamna mshahara, unyongeza mshahara, lakini maisha kila siku yanapanda. Na unavyojua kazi ya utumishi wa serikali, mishahara kidogo compare kwenye makampuni. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya shida sana. Wako watumishi ambao wanaishi kwa madeni. Yaani yeye akipata mshahara unaenda kuishia kwenye kulipa unga, alikochukua madeni kwenye maduka, alikochukua matumizi ya watoto kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa jinsi mama alivyoanza imetia matumaini. Lakini ukiona kitu kingine, kwa mfano tumekuwa bungeni, tumelalamika sana swala la mikopo ya watoto wetu ya vyuo vikuu kuwekwa riba, lakini pia kukatwa asilimia kubwa. Huyu mwanafunzi anamaliza chuo kikuu, kwanza hana ajira. Tanzania hatuna ajira. Almost karibu asilimia 80 ya wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu hawana employment. Ni wachache ambao wanaweza kwenda kujiwezesha wakajiajiri wenyewe, wale ambao wazazi wao walishajiandaa, na wachache ambao wanapata fursa ya kuingia kwenye sekta private, na wachache sana wanaingia kwenye serikali. Kwa hiyo asilimia karibu 80 hawana employment. Lakini ametoka na deni pale pale alivyomaliza, immediately alivyotoka chuoni tayari deni linalomkabili. Deni linaongezeka riba siku baada ya siku. Lakini pia akipata tu kazi yoyote anatakiwa akate asilimia 15 bila kujali mshahara wake ni kiasi gani. Kwa hiyo ilikuwa inawaumiza sana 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 watumishi. Tumelalamika sana kitu hichi bungeni miaka yote, tunasema jamani, hawa ni watumishi. Mfano mwalimu anapata 500,000 au 400,000 na 450,000 au 60,000, unakata 50%, 15% ya kuweza kulipa riba ambayo amesomea, ya kuweza kulipa mkopo aliyosomea shule. Anachobaki nacho ni kitu gani? Ni kidogo sana. Lakini hapo hapo anatakiwa pia alishe familia, alipe kodi, alipe umeme, alipe maji. Kwa hiyo unakuta watumishi muda wote wanaishi katika mazingira magumu ya maisha. Hata ile kazi anayofanya anaiona tija ni ndogo. Ndio maana hata ile effectiveness ya walimu kama darasani kufundisha inakuwa ndogo. Kwa hiyo unakuta unakuta wako mitaani wanahangaika, wakaange karanga, akaange maandazi, afanye hivi, alime bustani, kwa sababu kila anachopata kwenye mshahara hakitoshi. Kwa hiyo angalau mama leo amekuja na matumaini, amesema kwamba ataondoa ile riba kidogo, ileta unafuu. Kwa hiyo yako mengi ambayo amesema ambayo inatia nafuu, inatia matumaini. Lakini kisikiliza hotuba yake aliyosema bungeni, ametia pia matumaini makubwa sana. Ni hotuba ya kwanza amesema pale bungeni, lakini imewapa watu matumaini makubwa sana. Katika kitu ambacho kwenye awamu ya sita ambacho tumelia sasa sisi especially kwa vyama vya upinzani ni kubinywa kwa demokrasia. Na demokrasia bahati mbaya sana imebinywa kuanzia 2015 mpaka kumalizia ile kubinywa, yani kwa maana ya kunyonga. Ile ilikuwa sio kubinywa tena, ni kunyonga. Maana tulibinywa at the mwishoni uchaguzi 2020 watu wakanyongwa kabisa, yani ni ile kunyongwa kwa demokrasia kwamba yani yoyote ambaye hata kama wananchi wanamkubali, ameonekana kwamba ana uwezo, wananchi wamesema ni kiongozi wetu, lakini kwa nguvu na tamko la mtu tu amehakikisha kwamba hapati hiyo fursa ya kuweza kuwatumikia wananchi wake. Lakini mama amekuja sasa hivi, amekuja na tumaini. Anasema kwamba taifa hili ni la kwetu, nchi hii ni ya kwetu sote. Natamani tujenge taifa kwa upendo na kwa ushirikiano mkubwa. Unajua kwenye ujenzi wa taifa hakuna ambaye hana mchango.
Hakuna ambaye ana mchango. Usimdharau hata mama anayeuza nyanya sokoni, ana mchango wake kwenye kujenga taifa hili. Usimdharau kijana anayetembea anauza karanga barabarani, ana participation yake kwenye kujenga taifa hili. Anayeshona ndala, yule fundi anayeshona ndala kwa ajili ya kuripea tu ndala iliyo katika, ana participation yake kwenye taifa hili. Kwa hiyo taifa hili linajengwa na watu wote, kila mmoja anatia, huyu anatia kidogo, huyu anatia kikubwa, lakini wote tunajenga nyumba moja. Lakini kitendo cha kutaka kwamba hawa hawana mchango kwenye taifa hili, wakae pembeni, hawana uwezo, yani wana disgrade kabisa, kiwa kilikatisha tamaa sana viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo mama amesema kwamba anataka akae na vyama vya siasa kuweza kuweka mustakabali wa kuangalia demokrasia ya nchi inaendaje. Nchi isipokuwa na demokrasia, hakuna upendo wa dhati, hakuna ushirikiano wa dhati, hakuna ujenzi wa pamoja wa taifa letu, hakuna ujenzi wa pamoja wa taifa letu. Ukijaribu kuangalia kwa nini vyama vya upinzani vilikuwepo, havikuwa ni hisia ya mtu mmoja, lazima watu walikaa wakafikiria sana. Ndio maana nasema sote, nitaendelea kusema kwamba Mwalimu Nyerere alivyoamua kutoa ile 20% ya waliokuwa wamekubali mageuzi, akakataa ile 80%, alikuwa ameangalia zaidi ya mita 500 mbele, sababu alijua kwamba tuendako lazima tunahitaji hawa watu kuja kutusaidia. Lakini ukiangalia kwa mfano utawala wa Kikwete, Dr. Kikwete alikuwa anasema wazi kabisa, mimi nachukua mawazo ya upinzani naifanyia kazi, lengo langu taifa lisonge mbele. Kwa hiyo kana anachukua naifanyia kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona mkizungumza kitu bungeni tu tayari kimefanywa kazi. Lengo letu sio kwamba tuseme, lengo letu ni kwamba sio kwamba tulumbane au tupigane vijembe, hapana. Lengo letu ikitoka kitu kizuri, wewe chuja, kichukue kile. Upinzani ni kama kioo cha taifa. Upinzani ni kama jicho lingine la pembeni linakuambia kwamba hapa bwana umekuwa smart, hapa you're not smart enough, hapa rekebisha, hapa tengeneza, hapa sawazisha, tuende hivi. Ndio kazi ya upinzani. Lakini ilifika mahali mpaka ikatia ajabu kwamba serikali ilikuwa inatamani na iliweza kufanya kuhakikisha kwamba inatumia fedha za walipa kodi. Kulikuwa ni kuongeza mishahara, kulikuwa ni kuongeza wanafunzi wanaotaka mikopo serikalini waweze wakasoma wakapata elimu, kulikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto wa maskini wanasoma, wale yatima ambao wanashindwa kusoma. Tunaenda kuchukua fedha mabilioni, tunawanunua wapinzani, tunaongeza CCM ili kuua kabisa ile nguvu ya upinzani, kitu ambacho kiliniumiza sana. Nilikuwa nasema katika utawala wa viongozi wote wa taifa hili, Nyerere ameacha upinzani, amekuja Mwinyi ameacha upinzani, Mkapa ameacha upinzani, Kikwete ameacha upinzani. Hakuna kiongozi aliyekuja akanunua viongozi wa upinzani ili kudhoofisha upinzani, hakuna. Lakini kwa utawala wa Magufuli tuliona tena fedha nyingi. Unamtoa mtu leo hapa ni mbunge, ametumika only 1 year, unamnunua mrudisha ndani ya chama cha CCM, alafu then kesho yake baada ya siku mbili tatu uchaguzi unatangazwa pale pale, tena inaingia fedha ya uchaguzi, watu wanalipwa, anarudi tena kuwa bunge pale pale. Ni kitu chenye kilifanyika, kilikuwa kinatuumiza kweli kweli, ila kwa sababu tu basi nchi iliendeshwa in form kama, japokuwa na yeye ana mazuri yake, lakini kwa upande wa demokrasia kwa kweli ilibinywa kiasi kwamba ilikatisha tamaa kabisa. Watu wengi walisema kwamba kama siasa ndio hii basi na tuachie. Na ndio maana unaona hata wakati wa serikali za mitaa vyama vya upinzani tuliamua kukaa pembeni. Ulikuwa pembeni na watu wakasherehekea, lakini nashangaa kumbe nashukuru Mungu kwamba hata ndani ya CCM wako watu ambao walikuwa fresh na haya mambo. Leo unasikia wanatoa matamko kwa sababu sasa hivi they are free to talk, wana freedom of talking, freedom of express themselves. Wana express kwamba tuliofanya serikali za mitaa sio sahihi. Wewe shindana kwa hoja, umshinde mtu kwa hoja. Usimbinye mtu ili mtoe, alafu usherekee ushindi kwamba tumekuwa wengi. Hapana. Na ilifika mahali hata Nape juzi anasema kwamba serikali za mitaa ni watu, mtu anahudumia watu ambao yuko nao always. Kwa hiyo ikiwezekana sasa nyingine kwenye mambo serikali za mitaa tusiweke vyama. Mtu achaguliwe kwamba ni chama chochote kile kinachochaguliwa, mradi tu aongoze, kwa sababu anaongoza watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo they know, wanajua ni mtu aina gani ambaye tunamhitaji. Usiende kumchagulia mtu kutoka wapi awaongoze, hapana. Waache wananchi wenyewe walioko pale waone kwamba huyu tumekuwa naye kwenye jamii yetu, tunajua uchapakazi wake, tunajua moyo wake kujitoa, kwa hiyo mpeni fursa tutumikie. Kwa hiyo imefika Nape amefikia mahali kusema kwamba serikali chaguzi nyingi kama serikali za mitaa tuwaache wananchi wapate fursa, wapate kile wanachotaka. Kwa hiyo mimi mama anavyokwenda kwa huu uongozi wa serikali ya awamu ya sita, na mimi nina matumaini nayo. Nina matumaini nayo kwa yale ambayo tayari tumeshaanza kuyaona. Lakini sio mimi tu, kiukweli kuna watu ambao wamepona mioyo, wako watu ambao wamepona kabisa, pamoja na mazuri aliyofanya Magufuli, ambapo pia hatuwezi yataendelea kuwa alama. Amefanya iko miradi mbalimbali, alikuwa ni mtu wa maamuzi magumu, tunasema mtu ambaye anaweza kupasua njia katikati ya bahari akapita, kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya. Lakini kwa upande wa demokrasia na baadhi ya masuala mengine alisahau kabisa, alinani hicho kitu.
Alibinya sana demokrasia kiasi kwamba tulishindwa kufanya, watu walishindwa kufanya nini, lakini walishindwa waseme nini, walishindwa wabaki tu tunaangalia, lakini mwisho wa yote ndio hivyo, kila zama zina nyakati zake, kila majira na nyakati zake. Kwa sasa hivi, kwa awamu hii ya mama tunaona ina matarajio makubwa, japokuwa kutamka ni jambo moja, kunuia ni jambo moja, lakini pia kutekeleza jambo lingine. Kwa hiyo mimi natamani sana, mimi nalipenda sana taifa la Tanzania, natamani sana sana Mama Samia Suluhu mwanamke, na yeye juzi kasema mimi ni mama, hata jana kasema tena hiyo kitu, amesema mimi ni mama. Aweke taifa ambalo lina balance, aweke taifa ambalo watu wote ni wamoja, aweke taifa ambalo halina ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wala wa chochote. Watanzania wote ni wamoja. Upendo wa taifa letu unajengwa na sisi wenyewe, lakini pia amani yetu na utulivu inajengwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo huwezi kujenga demokrasia, huwezi kujenga utulivu na amani ya kweli kama unabinya haki za watu, haiwezekani. Umeona tu ameingia tu akasema kwamba kuna vyombo vilikuwa vimefungiwa vifunguliwe, unaona. Kwa hiyo ina maana vitu vilikuwepo, lakini alikuwa anashindwa kusema. Lakini ameingia tu, cha kwanza kumbuka statement ya kwanza aliyosema yeye ni kwamba vyombo vilivyofungiwa, we anasema kwamba msivifungie vyombo kwa sababu ya vifungieni kwa kufuata taratibu na kanuni. Kwa hiyo sheria zipo zinazosimamia hivyo vyombo. Kwa hiyo tufuate sheria, lakini ifikia mahali kwamba nchi inaongozwa sio kwa sheria, sio kwa kanuni, ni kwa matamko, kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Tukianza kuendesha taifa hili kwa matamko, tutapeleka pabaya sana, kwa sababu wewe unatamka alafu mwingine atashindwa kustahimili yale matamko. Itafika mahali sasa kila mmoja atakuwa ni kambale, kila mmoja ana ndevu, sisi tutafika wapi? Kwa hiyo ifike mahali, ndio maana tumeweka sheria, tumeweka kanuni, tumeweka miongozo itusaidie tuweze kuishi vizuri, itusaidie tuendeshe mambo yetu vizuri. Lakini pia miongozo hii na kanuni hizi na sheria hizi itusaidie kuweza kufanya kazi kwa uwajibikaji mzuri, lakini pia kuweza kuwa na taifa ambalo lina mshikamano, lina umoja na upendo wa kweli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.